Kwa majina naitwa Linet Akanyanya. Huyu mama tunafanya naye kazi. So ilikuwa lunch time. So alikuwa na customers. So mbele ile customers ana serve customers wamekuja kununua. Kusema ukweli, kukaa hapa tusi tukasikia mgurumo wa gari inakuja. Tukasikia kibandi imepigwa pup, tukakimbia. Kukimbia tumepata mama ameingiza miguu mmoja dadake ndani ya gari, alikuwa dada yake, bwana na mama na katoto, lakini katoto akaa kuumia. But mama aliumia na bwana yake na dada yake na customer mmoja. Wengine wenye walikuwa walitoroka. So after that wakabeba wakapeleka hospitali.
Na ni nini imeweza kugonga hii? Ni sehemu gani ambayo imegongwa na hiyo gari?
Sehemu kama gani?
As in ni nini? Ni kibanda? Ilikuwa ni hoteli?
Kibanda, ilikuwa ni kibanda ya chips na baja.
Oh. Okay, na vile wamechukuliwa umewaona wakiwa hali gani?
Dadake ndio ako hali mbaya, analia miguu, na huyu customer ameumia, hata hatujui venye ako saizi.
Na baiskeli, tunaona kuna baiskeli hapo, hiyo ilikuwaje?
Baiskeli ilikuwa ya customer. So alikuwa amesimamisha akule baja aende zake. So ikapita naye.
Oh, hapo mahali alikuwa anasaviwa.
Alikuwa anasaviwa.
Haya, asante.
Haya.
Jina naitwa Bernard. Hapa ni stage ya Tafra. Kuna kibanda ilikuwa hapa hivi. Watu walikuwa wamekuja hapa kukula chipo. Hata mimi nilikuwa nimekaa hapo, mimi ni mmoja wao survivor. Kaona gari imetoka huko juu mlio. Kufika pale nikaambia wenye walikuwa ndani, hebu angalieni hiyo gari inakuja mbio. Mimi sasa kuona hivyo mimi nikaruka nikaenda pande hii. Gari imekuja kama imepita hapo katikati ya nini, ikakuja ikawakonga wote wenye walikuwa ndani. Imekonga watu watano, wote walikuwa ndani, alafu wamepelekwa hosi.
Imegonga nini?
Imekonga watu watano.
Nini imegongwa?
Kibanda.
Unaweza tuelezea vizuri?
Walikuwa ndani ya kibanda, walikuwa wanapika chipo hapo ndani. Kuna jamaa mwingine wa bike alikuwa mbele akienda hivi, huyo ndiye alitangulia kuchotwa. Gari ikalusi ikakuja paka kwa hiyo kibanda, ikakonga wenye walikuwa ndani wote paka makastoma. Wote wamepelekwa hosi.
Na hali yao ikoaje vile wametolewa hapa?
Kuna mwingine ameumia ako hali mbaya, ule mwenye alikuwa na bike, na mwingine ameumia mguu, na wengine wamepata majeraha kidogo kidogo.
Na beka amegongewa wapi?
Imekongoa ilikuwa mbele ya hiyo kibanda, huyo ndiye ametanguliwa pale mbele.
Walikuwa nje ya kibanda.
Na mimi nilikuwa nimekaa pale, ndio niliona mimi nikatoka mbio.
Na mwenye gari ako aje?
Mwenye gari ndiye amewapeleka hosi.
Na anasema nini ndio ilikuwa shida akagonga hizo akafanya hiyo ajali?
Hajaongea kitu yoyote.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Samuel Marube, mkaaji wa hapa Kiratina. Ajali imefanyika hapa maeneo ya Rehema, hapa karibu na soko.
Hii gari ime lose control. Hapo nyuma yetu hapo mnaona iliguza kijana wa baiskeli ambaye hali yake hatujui jinsi ilivyo. Ikarudi ikapita hapo karibu na hiyo kibanda, kulikuwa na wanawake watatu na jamaa hapo ndani. Ikapita nao na hizo majiko zao. Tumewapeleka medical. So tunangojea ripoti kutoka pande hiyo ndio tujue haswa hali yao jinsi ilivyo.
Gari iligonga nini?
Gari iligonga, ya kwanza iligonga baiskeli, ikarudi kaguza hiyo ukuta ya Rehema. Baada ya hapo ndio iliingia kwa hiyo kibanda ya chips na ikapita na hao watu.
Ndani ya kibanda walikuwa watu ngapi?
Walikuwa watu watatu, wanawake na mwanaume mmoja.
Na hali yao ilikuwaje walipotoka kwa kibanda?
Walipotoka hapo, msichana wa kibanda ni kama amevunjika mguu kulingana vile niliona. Hao wengine walikuwa huyu jamaa pia kama alikuwa ameumia, lakini wa baiskeli alikuwa hali mbaya kabisa.
Yeye alikuwa wapi ajali hiyo ikifanyika?
Wa baiskeli ndiye alikuwa wa kwanza kupatikana, alikuwa on this pedal lane, alikuwa na cycle tu hapo kando.
Oh. Oh, yeye alikuwa tu kwa njia ama alikuwa ananunua chips?
Hapana, alikuwa kwa njia akielekea
Oh, ndio sasa ilimgonga nyuma.
mbele walikuwa
Kando.
yeah.
Haya, sawa sawa, asante. Na umeweza kujua ni wangapi wenye wamehusika kwa ajali wote?
Watu wamehusika kwa ajali ni watu watano kwa jumla, na tunangojea ripoti ya daktari tujue hali yao haswa jinsi ilivyo.
Na mwenye gari alikuwa hali gani?
Mwenye gari alikuwa katika hali sawa, alikuwa mzee miaka 70 hivi, na hata tuliongea naye kidogo na akanielezea ni kama hata hajajua ni nini imefanyika, lakini ni kama tu ali lose control kidogo na alikuwa on a very high speed. Yeah.
Haya, asante.
Karibu.
Akielekea Kiratina. Hii ndio baiskeli yake, si ndio?
Ndio basi.
Haya, baada ya kugonga mtu ya baiskeli
Akaingia kwenye kibanda. Unaona katikati ya post.
akagonga hiyo ukuta kwanza.
Hata kuguza ukuta, hiyo gari ilipita hapo hapo pale aliingilia.
Ukuta ameguza iko pale, ukiangalia pale ameguza. So akagonga perimeter wall ya Rehema.
Rehema. Akapita na hiyo kibanda kwa hiyo ukuta. Ndani ya kibanda kulikuwa na huyo msichana wa kibanda na
Ngoja kwanza, perimeter wall of Rehema. Rehema. Kutoka hapo akagonga number 3.
hiyo sasa kibanda ilikuwa hapo.
Akagonga kiosk,
Kiosk ambayo ilikuwa inapika chips.
rammed into
Kiosk. Ambapo hiyo kiosk ilikuwa na watu watatu ndani.
Kuna watu watatu ndani.
Wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Songeni kando, songeni kando tafadhali. Nimesema msonge kando. Songa kando bwana. Songa kando kidogo. Wewe, wewe gari kando kama unataka kwa nini pikipiki kando.
Hapo hapo ndani ya kibanda kulikuwa na wasichana wawili na jamaa.
Ni watatu, wamama
Wasichana watatu
Walikuwa wasichana wangapi?
watatu, ni wamama watatu na kijana mmoja. Hao ndio wameumia.
Three women, number 4, that is three women.
Na kijana mmoja.
and one man.
Three women. Dereva hakuumia eh. Okay, so wamepelekwa hospitali gani?
Nasikia alikuwa amekuja kukula. Sasa ile anakuita.
Nini? Vuka pande lingine. Ama unataka kukanyagwa tena hata wewe?
Nataka kuingia kwa nini ukiwa hospitali?